Shalom, shalom. Naitwa Pastor Eddy Lyengi kutoka katika huduma ya Omega Revival International Church, Tegeta kwa Ndevu, mtaa wa Msichoke. Basi wakati huu ninataka kuomba na wewe ambaye unapitia vifungo vya aina mbalimbali. Pengine unakandamizwa na nguvu za uganga na uchawi, mapepo, majini, mahaba, unakabiliwa na hali ya kukataliwa, nuksi au mikosi, mabalaa ya aina mbalimbali. Iko damu ya Yesu tayari kufungua. Acha tuombe. Basi wakati huu ninapoomba, ikiwa wewe wapitia changamoto hizi, ninaomba tu chukua mkono wako wa kuume weka kichwani pako, na mkono wako wa kushoto weka kifuani, na utafuatisha maombi haya pamoja nami. Sema: Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa maana uliniumba. Asante kwa maana mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Asante kwa maana maisha yangu yako mikononi mwako. Katika jina la Yesu ninakuja mbele zako nikitubu dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua ama kutokujua, kwa kupenda ama kwa lazima. Naomba unisamehe na kuniosha. Ninatubu dhambi za vizazi vyangu, hata kizazi cha tatu na cha nne, kwenda mbele na kurudi nyuma. Haijalishi tulifanya nini, damu ya Yesu Kristo inenayo mema ikaninenee mema. Nasimama kinyume na kila nguvu ya uganga na uchawi inayonitesa maishani mwangu, na madhabahu zote za kishetani, madhabahu za waganga na wachawi, madhabahu za mpinga Kristo, ninazivunja na kuzibomoa katika jina la Yesu. Ninajifungua na kujiweka huru toka vifungo viovu, toka gereza, toka dhambi yoyote iliyonishikilia, toka ugonjwa wowote ulionishikilia, toka tabia mbaya sugu iliyonishikilia, toka jini mahaba, toka pepo lolote, roho za mizimu zilizonishikilia. Ninajifungua na kujiweka huru kwa damu ya Yesu Kristo ninayoiamini ya kwamba inaninenea mema. Basi endelea kushika hivyo hivyo, acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninamleta mtumishi wako mbele za uwepo wako. Ninajua ya kwamba anapitia changamoto mbalimbali katika maisha yake, mwili, nafsi na roho yake. Nasimama kinyume na kila madhabahu iliyojengwa kinyume na maisha yake. Nasimama kinyume na kila sadaka zilizotolewa na kunenewa maneno mabaya ya kumfunga kiroho, ya kufunga maisha yake, ya kufunga hatima yake. Kwa jina la Yesu Kristo nasimama kinyume na roho za maonezi, roho za mizimu toka nyumba ya baba yake na mama yake, na kila nguvu ya matokeo ya dhambi, yaani laana ziwazo zote, kwa damu ya Yesu Kristo ninazivunja, ninamfungua toka vifungo vya uganga na uchawi, roho za mateso, roho za vita, kwa jina la Yesu Kristo. Nuksi, mikosi na mabalaa ninavifutilia mbali. Natengua mashitaka yoyote ya waganga na wachawi dhidi yake, haijalishi ni kwa sababu gani. Yesu Kristo, ulipokufa msalabani ulichukua dhambi zetu na adhabu ya amani yetu ilikuwa pale Kalvari, hivyo hadaiwi tena. Ninatangaza ya kwamba hukumu ya mashitaka iligongomewa pale msalabani, hadaiwi kwa namna yoyote. Ninamuweka huru toka roho za mateso, nguvu ya majini mahaba, nguvu ya mizimu, nguvu ya majini, roho za mikosi, nuksi, balaa, bahati mbaya, roho za kukataliwa, katika jina la Yesu ninamvua hilo guo jeusi walilomvalisha na liteketeza kwa moto wa madhabahu ya Mungu. Nafungua mikono na miguu yake, nafungua hatima yake kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Wewe pepo, wewe jini, wewe mzimu, mwachilie kwa moto. Achia maisha yake, achia nafsi yake, na achilia moto wa madhabahu ya Mungu kupitia pumzi yake, katika jina la Yesu Kristo. Teketeza kila nguvu ya udhalimu, kila Asilolipanda Baba maishani mwake likang'oke kwa damu ya mwana-kondoo na moto wa Roho Mtakatifu. Ninakufungua wewe mama, ninakufungua wewe baba kwa jina la Yesu, na kufungua kijana, na kufungua hata wewe mtoto mdogo, haijalishi uko wapi na unapitia nini, ninakuamuru kafunguliwe kutoka kwenye kifungo, kutoka kwenye gereza, kutoka kwenye shida, kutoka kwenye tabu, kutoka kwenye mikosi, nuksi na mabalaa. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza uhuru, natangaza ufungulivu kwa damu ya mwana-kondoo, kwa mafuta, kila nira ivunjike na kila mzigo udondoke begani mwake. Kwa jina la Yesu natangaza uhuru, natangaza ukombozi, natangaza ufungulivu kwa jina la mtakatifu wa Mungu.